Hivyo jana tulikuwa tunamshughulikia mhusika Ngoswe, na nilikuwa nimekueleza kuhusu Ngoswe ni mwana wa kulea Mtemi Lesulia. Babake, baba wa kumzaa ni Sagilu na ana papachi kutoka kwa babu yake Lengima. Babake wa kumlea Mtemi Lesulia amemtunukiwa mamlaka kukusanya kodi za majumba mengi aliyomiliki Mtemi, na pia tunapata ni mlanguzi mkuu wa mihadarati. Kabla sijaondoka, nilikumbusha kuwa yeye ni ndugu yake Mdado. Kwa hivyo sifa ya kwanza ya Ngoswe ni mpenda anasa. Na Ngoswe ni mpenda anasa kwa sababu alifuja pesa nyingi alizokusanya kwa anasa mbalimbali. Fungua ukurasa 122 aya ya kwanza. Don't call me your son.
Don't call me your son ever again. Unasikia? Mashauri alifoka na kutoka pale mbio. Yule mpokea wageni aliitazama sinema ile ya kuchukiza bila kutamka neno. Aseme nini na haja yake ilikuwa pesa? Sagilu alimfuata mbio akimsihi asimsikilize, lakini Mashauri alijitoma kwenye teksi akafuuza mbio kutoka pale. Sagilu akaamua kuingia garini kwenda kumsaka Cheiya alikokimbilia. Mashauri alijawa na hamaki sana. Makusi yaliyomfika hayakuwa na mfano. Alifuuza hadi nyumbani kwa Ngoswe. Huyu aliishi kwenye kasri kubwa peke yake mtaani Majuu. Aliishi maisha ya mfawishi. Hakushughulika kujisulubisha na kazi. Yeye ndiye aliyekabidhiwa mamlaka ya kukusanya kodi za majumba mengi aliyomiliki Mtemi. Pesa zingine alizifunja kwa raha na anasa mbalimbali. Ni chache zilizomfikia mzazi wake.
Vizuri sana. Kwa hivyo hapo tumeambiwa kuwa alipenda anasa. Hapo mwisho, sentensi ya pili kutoka ya mwisho, alipenda anasa kama tulivyosoma. Pia yeye tumesema ni mbadhirifu. Mtu mbadhirifu ni yule ambaye anafuja mali, ambaye anatumia vibaya mali, na tunaona kuwa anaharibu pesa za kodi ambayo anakusanya. Pia tusome hapo hiyo haya ya pili, Ngoswe.
Ngoswe alikusanya ushuru wa baadhi ya mashamba ambayo yalimilikiwa na wazazi wake huku akichukua kiasi kisichojulikana. Alikuwa mwana kidakidaki, akaengwaengwa na kudekezwa kupita kiasi. Ngoswe alikuwa na marafiki wa kitajiri aliotabaraki nao. Wengi wao walikuwa wamekataa shule, wakaishi kama wafalme kwenye makasri ya wazazi wao. Wengine walikuwa na uraibu wa dawa za kulevya. Aghalabu ndiye aliyezifahamu njia zote za kuzipata dawa hizo. Hivyo alikuwa farisi wa biashara hii haramu iliyosemekana kupigwa marufuku nchini mwao. Ingawa aliagiza na kuuza dawa hizo, kamwe yeye hakuwa na uraibu wa kubugia mihadarati.
Vizuri. Kwa hivyo yeye anafuja kodi ambayo anakusanya. Pia ni mkware. Tunaelezwa kuwa aliwabadilisha warembo wa mji kila uchao. Kwa hivyo ukurasa 123 hiyo haya ya chini. Hehe.
Nilikuambia nini? Fungua macho kaka, utazame ulimwengu vizuri. Mbona unaishi jana na babako aishi leo? Hey, hey, hey. Ngoswe aliendelea kumcheka Mashauri alipomwona jinsi alivyovumiwa. Sasa umeamini au sivyo? Don't joke with some of these .com girls.
My friend, their thirst for money is unquenchable. Aliendelea kuigizia. Mashauri aliketi na kushusha pumzi. Kwa utaratibu alitamka, Ngoswe, sina baba tena duniani. Nimemwondoa mzee yule katika fikra zangu, katika uhai wangu. Sitaki chochote kutoka kwake wala sitaki hata kumwona. Pole. Huu ndio ulimwengu wetu, ulimwengu wa .com, ulimwengu unaoendeshwa na sarafu. Ndugu, tumekuwa kama wanyama wa mwituni. Niambie, tofauti i wapi yake? Kama wanyama.
Haya, sehemu ambayo tungesoma ni hapo 123. Hiyo haya ya tatu ndio tungesoma. Hiyo haya ya tatu kwa ufupi, Ngoswe, ndio tuone ukware. 123 kwa ufupi.
Kwa ufupi, Ngoswe alikuwa maliki wa pesa nyingi sana. Aliwastarehesha na kuwabadilisha warembo mbalimbali wa mji kila uchao. Pesa kwake zilijenga makao ya kudumu.
Kwa hivyo yeye ni mkware, anawageuza wale wasichana, anawabadilisha. Pia yeye ni mwasi, ameasi kufuata matendo, maadili ya jamii. Ameasi au amekengeuka. Tunaona anamiliki vilabu vingi vya ukahaba na anauza pia mihadarati. Kwa hivyo tuanze pale 122 pale chini, Ngoswe alimiliki.
Ngoswe alimiliki mtandao mkubwa wa mabiwa wengi waliomiliki biashara ulimwenguni. Aliwasiliana nao peupe. Wakuu serikalini hawakuwa na uwezo wa kumkamata wala kumshtaki. Kudiriki kufanya hivyo ni sawa na kumkumbatia simba. Dawa hizo hatari zilisambazwa nchini kwa siri, ziliuzwa hadi kwenye mitaa duni na mawakala ambao walimilikwa na Ngoswe au wenzake. Ziliuzwa hadi katika jela mbalimbali nchini, zikasambazwa hata na maafisa wa magereza wakisaidiana na mahabusu. Zilichuuzwa kwa siri katika shule na vyuo nchini, zikaharibu watoto na vijana wengi nchini. Wengine wakaishia kuwa mazumbe tu yasiyojifahamu, wengine nao wakaacha shule, wakawa wazururaji tu mjini.
Vizuri. Pia tunaona yeye ni mkakamavu, yaani haogopi. Tunaona kuwa yeye alikataa kuvuruga uchaguzi. Anasimama mbele ya babake bila kumwogopa na anakataa kuvuruga uchaguzi. 129, tusome hapo. Anza tu pale juu, pesa si tatizo.
Pesa si tatizo kwangu, zikiisha nijulisheni, aliongeza Sagilu. Alipotamka haya, Ngoswe alisimama na kusema, samahani, lakini hii si haki. Kisha alimgeukia babake na kumwambia, una hiari kuwatoa mwanga wenzangu wakapigwe au hata kuuawa ati kwa sababu mnataka uongozi? Mimi sikubaliani nanyi kamwe. Matamshi ya Ngoswe yaliwashtua wazee hao. Lesulia alighadhibika sana. Alihisi mwanawe alimvunjia heshima mbele ya rafiki zake.
Pia tunaona kuwa tumekamilisha kuhusu, unaweza kupata sifa zingine hapo kumuhusu